Hiyo ni kabisa familia refa hii tunasema hivi.
Kwa ile pira unaoliona lililopigwa pale, Simba kukosa matokeo mapema. Kuna vitu wamevifanya na ndugu zao KMC, wamekaa, wameshirikiana, wameoroga uwanja wao. Tunahama.
Mnaenda wapi sasa?
Tunarudi kwa ndugu zetu na sisi Azam.
Azam tena.
Tunaambia Chamazi, tunarudi Chamazi. Tushagundua leo amekuja kufanya mazoezi asubuhi KMC hapa. Wao jana vitimbwi asubuhi vimetokea.
Lakini walizuiliwa.
Ujana vitimbwi wameroga KMC na Yanga uwanja wao.
Walizuiliwa Mandala.
Sisi tunakimbia, hatutaki uwanja wenu tena. Simba kwa mpira wote, we Simba Mpanzu kupata matokeo yale. Simba ya Mpanzu upate goli la penalti. Tumepiga mpira mkubwa draft football. Unajua draft football? So, kama kete zinachezwa hivi tu.
Nimeiona hapo.
Lakini ufungi. Kila ukija Mpanzu akifika kwenye goli anadondoka tu. Wameroga uwanja, sisi tunahama, tunaondoka, tunaachia uwanja wao.
Hamtaki hata kusikia hizo habari.
Hatutaki sisi. Haya, nisikilize. Sheria inaruhusu. Kama unaona kuna shida yote unahujumiwa kwenye uwanja unaondoka. Kwa sisi tumepanga. Kwa sisi tunalipa hela yetu. Tunatembea na kodi yetu mfukoni. Sisi tunaondoka tunaenda kwa ndugu zetu Chamazi. Bora tukatubwa tupande magari manne manne Chamazi kuliko zama kama hizi. Fitina zimeanza leo asubuhi ukamliona KMC anaangalia kufanya mazoezi kwenye uwanja, na mimi nilijua tu kama leo ushindi utakuwa shida.
So kiwango cha JKT kimekuwa bora leo kwenye kuzuia Mandala.
Kwa hiyo hiyo JKT sio bora kote, bora kwa Simba. Kote huko isiwe bora kote, ikawe bora kwa Simba.
Wanasema anapocheza na timu kubwa wanazikamia, ndo kama hivi.
Hadi waliopewa, nisikilize, hadi waliopewa sasa wameambia kitoa sare na Simba hapo milioni 20, wakachukue sasa kwa GSM.
Kumbe.
Wakachukue. Sare sio wanajiua pale leo. Wanadondoka mtu kaja guu la shingo bado apata sare. Simba timu kubwa, popote utake usitake, pointi tatu utatoa kivyo vyote. Hii kauli inarudia kila siku. Unapoambiwa timu kubwa kuna vitu vingi, yani timu kubwa taka usitake pointi tatu utatoa.
Kwa kauli ya ubaya ubwela inadhihirisha.
Ndio hiyo hapo uone. Yaani taka usitake pointi tatu utatoa. Hayo dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu hata jioni. Simba sio timu ya kuikatia tamaa.
Mandala anasema refa alikuwa familia kwa
Sio familia, mpira si dakika 90. Kwa hiyo kama mchezaji anakatwa kwenye box aachwe. Faulu inatokea kwenye box aachwe. Na kuuliza nyinyi waandishi. Faulu inatokea kwenye box aachwe.
Kwa hiyo umeona kwa macho yako ile ni faulu Mandala.
Na kuuliza swali wewe, kote tuliangalia mpira na mpira mchezo wa wazi. Huku mpira upo huku, mpira upo katikati huku mchezaji anamfanyia faulu kwenye box, anamvuta shati makusudi, refa aache. Mpira ni professional. Kocha kasomea mambo ya mipira, anajua sheria kitaalamu tunaita rules of football. Rules of nini? Football. Kwa hiyo haachi kufuata sheria kisa nyinyi waandishi. Yaani refa asipate sheria kisa kusemwa na waandishi. Hawezi, yaani taka msitake. Simba pointi tatu lazima tunachukua na tunaondoka. Na huu uwanja tunahama. Uongozi wa Simba, natoa ombi mimi hapa. Au wana Simba tushagundua huu uwanja washaanza kuchezea. Tunatakiwa tuame turudi twende Chamazi kwa ndugu zetu.
Mandala, kituo kinachofuata ni Singida. Kwa Simba huyu ilionyesha kiwango cha leo dhidi ya Singida ambaye amejipatua msimu huu. Nafasi ya 4 si haba. Unaionaje mechi hiyo dhidi ya?
Ili uelewe kwa nini tunasema uwanja watu wameuchezea. Shangaa Kagera tunashinda goli 5 hapo tunapata ushindi kwa shida. Watakuwa ujiulize hilo swali.
Sasa gasi upo chini chini kule.
Nauliza swali, yani unatakiwa uelewe kwa nini tunasema uwanja umechezewa. Kagera tunashinda ushindi mkubwa. We Simba ya Mpanzu upate goli la penalti. Kuna kitu kimewekwa hapa. Mimi na hakuna. Simba ya Mpanzu wa mpira draft inapigwa chips mayai. Yaani kuna pasi zilipigwa pale mara mwisho kuiona ilikuwa Manchester na Barcelona UEFA. Pasi zilipigwa kule nyuma kule. Draft pass kwa zinapigwa tu zimeenda. Yule Mpanzu hatari. Yaani Simba ilikuwa kama mboga iliyokosa chumvi. Mpanzu alipokuja kuongezea chumvi. Lakini watu wameshirikiana kwenye uwanja. Tunahama uwanja, tunahama.
Kwa hiyo Mandala, mnataka kukimbia geto lenu?
Tunahama kwa sisi wapangaji.
Geto.
Mpangaji nisikilize.
Au umefia geto tayari?
Mpangaji anatembea na kodi mfukoni. Popote anaenda. Yaani mimi natembea na kodi yangu. Tunahama. Sasa tuweze watu tuwete si fiti na sisi tunaangalia tu hapa.
Nyie ndio mlikuwa wa kwanza kuambia karibuni geto. Leo geto mnaliona chungu.
Tunakaribisha kweli yetu. Kumbuka sio watu wapangaji. Sisi tumepanga na wale wamepanga. Lakini inawezekana wewe mpangaji mmoja ukajipendekeza kwa baba mwenye nyumba ukatufanyia madudu madudu sisi tusipate nini matokeo. Walichokifanya Yanga wameshirikiana baba mwenye nyumba. Tunahama uwanja tunaenda Chamazi.
Kwa hiyo kati ya Simba sasa na Yanga nani mwanaume ambaye atabaki geto?
Singida.
Nani mwanaume?
Ambaye atabaki geto.
Nani?
Hamna mwanaume, wote si wanaume. Wote si wanaume. Nani mwanaume, mwanaume nani? Tunahama, tunarudi Chamazi kwetu. Kwa baba mdogo wetu.
Nimekuuliza Mandala, kinachofuata kituo ni kwa Singida Black Stars. Unaonaje mchezo huu mtatoboa kwa Simba hii kwa kupapatu?
Simba papatu wapo, mpira hujauona? Ndio shida jamani, ninyi waandishi wanawake nyinyi mpira hamjui. Wewe mpira hujauona kwani?
Sasa magoli yenyewe kwa mbinde.
Sio magoli kwa mbinde. Unajua two difference. Sikiliza, ngoja. Kitaalamu, ngoja, kitaalamu. Mpira una vitu viwili, kuna mpira uwanjani, alafu kuna kupata magoli. Simba mpira umecheza mpira mkubwa. Ball possession ya asilimia 67.9. Kwa hiyo Simba imepiga mpira mkubwa, matokeo swala lingine. Yaani kufunga goli, kuscore swala lingine. Lakini mpira Simba imepiga mpira mkubwa. Huu mpira tuliopiga hapa mpira mkubwa.
Sio shida zenu kabisa.
Sio shida zetu, ila tushagundua alichokifanya na tunaondoka, tukai hapa. Tunawaachia jumba lao. Jumba lao bovu tunaliacha.
Kwenye geto tena.
Tunaliacha jumba lao bovu wakae. Na uchai wao sisi tunaondoka. Wachai wakubwa. Wachai wao.